Sana Cecilia Wakesho kwa makala hayo. Na kwingineko, mashirika ya kimataifa ya wafanyakazi wa umma yameungana na madaktari wanaogoma pamoja na maafisa wa kliniki kuishinikiza serikali kufanya mazungumzo na wafanyakazi wa afya ili kupata suluhu na kumaliza mgomo unaoendelea na kutatiza shughuli mbalimbali katika hospitali za umma. Wakizungumza katika kaunti ya Kisumu, mashirika hayo yanasema kuwa kuna mpango wa serikali wa kuhujumu miungano ya wafanyakazi nchini.
We want to tell the nation that the problem is not the doctors. The problem is not the unions. The problem is SRC and the problem is the government, which has consistently demonstrated reticence, apathy, ignorance towards the labor rights.
You realize that there was an ongoing promotion for clinical officers, and we have quite a number who have not been promoted. We also have our colleagues who are under UHC, as the DSG has said, who are yet to be confirmed, and we are not even seeing a way forward because there's no proper path of confirmation for them.
And we are saying that the clinical officers in turn, those are not students. They are saying that they are students. I saw SRC chair saying that they are wanatuonea huruma. Wanatuonea huruma wapi? Na hawa ni watu wenye wamemaliza masomo, wamepata cheti, they have their certificates. People who have their papers and already left. They are just prescribing what is required by the Clinical Officers Council Act, which is a law that for you to get a full license, you must undergo a 1-year internship. Because right now they have provisional license. So
Chuo Kikuu cha